Umemwigi we. Kwa hivyo we wazee msike hapa na mtu anafaa kujua hivyo ya kwamba mtu aendagi vitani kama hana watoto. Unajua mama bila watoto, hata kama siku hizi hata awe na watoto akikufiwa si anaolewa kwa haraka. Anangĩmona arata mathiko-inĩ ndũrĩ wamenya wanjĩri. Zakaine kunuko macogothagirwo. Lazima mtu akioa anazaa watoto mape. Nasema sababu ya Jehova ndio aweze kwenda vita. Haleluya. Na ni ngumu sana hii vita ya rohoni uweze bila kwanza kuweza vita kwako. Nimekuwa nikiambia wachungaji hivyo mpaka watu wako hapa, uhakikishe ya kwamba mahali natoka ni kuzuri. Kama mimi niko na bibi, nijaribu kabisa tumewezana tukae na amani. Kabi? Niko wasege. Huyu bibi yangu namdumishaka cha nguvu hata kama mapepo wakati mwingine nataka mapepo, haina mchezo. Kuna wakati mimi nasikia pepo kwa dirisha, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wako wa mji. Mimi nikiongea mambo ya pepo mimi najuaga. Ni. Ajeli. Na unaona pepo, kuna pepo sitakiagi boma cha wachungaji mambo mazuri, lakini ukiwa na Jehova inakujaka inakuacha tu hapo na mambo inazidi kuwa mazuri. Tunapoenda kumalizia niseme hivi. Wewe ni first born, uko na katoto first born, wewe ni wa kwanza kupata gari kwenu, kupata shamba kwenu, ukapata shamba kabla ule mkubwa wenu, kelele yake inaweza athiri maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Neema Mungu itazidi kuonekana. You are first born of that. Mimi nataka nikuombee baraka za Jehova. Babu venye nimeona na first born wanafaa kukumbukwa na ile ibada inafaa kuinuliwa, Mungu awakumbuke inuliwe. Haleluya. Musa alipata mke wa Musa alichukua jiwe haraka akatahiri kijana, maisha ikabadilika. Ukitaka first born wako muishi naye na huruma, yani muishi naye na amani, muishi na wewe na yeye na furaha, na akusaidie one day na asaidie society, must be redeemed here on Sunday. Na mimi Mungu wangu ni Mungu mwenye fedha na dhahabu ni zake. And I know Sunday here will come with a lot to redeem our children and to dedicate our properties in the name of Jesus. Tell your neighbor, get that now. Simama juu mahali huko. Unaweza kuwa na first born ni magonjwa tu. Kama yule unaona pale Mr. Irogo, Mr. Irogo. Bwana asifiwe. Piga Irogo makofi mema. Irogo ndiye first born. Wewe ndiye first born kwenu? Eni, najua Irogo. Irogo ndiye first born. Kwa hivyo mimi kazi yangu kwa Irogo nimefanya muda mrefu. Irogo. Hii ni wiki ya kwenda kujiandaa kabisa. Unasikia Irogo? Na Sunday sijui utatafuta nani? Sijui utatafuta nani, lakini najua utapata rafiki ama mtu wa kwenu nyumbani. Angalia. Na utafute masadaka mazuri Irongo. Masadaka mazuri. Wewe ndio sadaka njega ni kugata. Ile tu Irongo. Sababu asipokuwa redeemed yule kijana, kunaweza zidi kuwa kubaya na sio vizuri. Bwana asifiwe. Tunapenda Bwana lakini Mungu ni wa maufunuo. Na ulisha hiyo neighbor kama kuna kitu amefunua leo na Jehova. Muulize hiyo neighbor kama kuna kazi anasikia anafaa kufanya wiki inakuja. Muulize hiyo swali. Me, I will do my work as a Reverend Njoroge here. I will do my work on Sunday. Otherwise, I cannot do it again. Wow, Sabbath grace. I cannot do it again. Spiritually, nataka watu wadumu kwa Mungu na pia maishani wabarikiwe na boma ziwe na amani. Imagine kama ule mama huyu kijana nasikia ameitwa hivyo Sege. Ni Mwangi? Ni kijana ambaye ni wa university lakini masomo ilikatika. Hoe! Sababu hajakuwa redeemed. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona mwingine sababu sio first born ameng'ang'ana. Ameng'ang'ana na unajua first born maisha yake ikijaribu tu kukua na shida. Ibomoke tu kidogo. Na wengine wako na uwezo wa kufa moyo. So as first born, let us know that. Hata wengine wamejaribu kujinyonga. Na wengine wamenikaribia sana maishani. Kujinyonga karibu unasikia mtu anataka kujinyonga. Ni first born. Ambao first born wanakuwa na mambo wamewekelewa mengi na lazima wafike mahali wapumzishe hiyo mizigo. Na mizigo ni kusema waletwe hapa Sunday na tuwapee Jehova. Tuwapee Mungu. Tuwaambie kutoka leo Jehova nimekupenda. Watakaswe. Wafanye ile mambo inafaa kufanywa. Finally walidiliwe na wazazi, wazazi waache masadaka hapa ama makodoo, waende na watoto wao nyumbani wakiwa salama. Otherwise through that way Tutaweza kuokoa mji, maisha na boma za wengi. Na nimesema unaweza kuwa na first born kwenu, si unamuelewa? Huyo first born wa boma yenu. Si unaona huyo first born? Tafadhali kama ni mtu wa huruma, ikiwezekana mpigie simu mwambie, dada yangu, ndugu yetu, my brother, my sister, nimefunuliwa kitu na Mungu ya kwamba you should be redeemed for life to be good. Yaani unaweza ona first born wako ameanza kubehave kama venye wewe ulikuwa una behave hata kabla hujaokoka. Is a problem. They must be redeemed. Redeemed here. Wasera. Sera kakuko na gathia. Katika nene hanuri we, unajua we nyinyi wa mama uko na watoto wadogo kama ili Karagwa kina Naomi, tafadhali. Ukiona kijana anakunywa pombe, bangi, masigara, don't laugh. Usije ukacheka kamwe. We wako ni wadogo. Hawajaingia university na masecondary hawajaingia. Sasa huko ndio unakuta kama secondary na ma university, ma colleges, ma first born wakibehave properly. Yani wakiwa wametokea na rangi zao zote. Marasta, unakuta kijana ako na rasta kwa kichwa. Na habari kubwa ni ma first born. Mwingine ako na tattoo. Unafikiri wenye wanapenda kuwe hawa watu wako na lesbianism. Hao wengi ni ma first born. Because of what? Ona kaida era kumona hindi hiyo. It is us as church to redeem the firstborns. It is our work, no matter how painful it will be. Let it be done for the sake of their future. Nataka nikuombe Mama Angale. Mama Angale, lazima huyo kijana wenu waombewe kabla church iishe. Is your brother your kijana wenu firstborn? Ni wangapi? Ni wa mwisho. Mko wangapi kwenu? Mko wa saba. Kuna mwingine ameenda university? Si unaona sasa, the firstborn of a degree, the firstborn in university. Yes, tuliomba akapatikana, na alipopatikana tena kuna mtu sijui makaratasi nini, waka exchange makaratasi tena, ile shida ya kichwa ikamrudia. We, mimi naona watu university siku hizi wanakuja church, mtu anakuja Sunday anakosa ingine. Mimi na shida, huyu mtu anajua kwenye anaelekea huyu. Anajua hawezi bila Jehova. Lakini sababu Mungu ametupa ufunuo, hatuna shida tena. Nafaa tushukuru Mungu na tumwabudu sababu ni Jehova. Haleluya. Inua mikono juu na utabarikiwa. Inua Bwana na daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana moyo wangu, moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana Kama kuna vita umekuwa ukipitia, kama kuna umati wa watu umekuwa ukishikana mikono sababu yako uishe spiritually, mama yako ishe, maisha yako iharibike na isabaratike, nataka nikuahidie kutoka leo usiogope tena. Kutoka leo kuna Mungu ako na wewe, na hautawezwa na wao, hautawezwa na hapo kwenu, hautawezwa hiyo ploti, hautawezwa kwa hiyo biashara. Wanaokuinukia wataisha tu ukiona, wanaokuinukia wataondokea tu ukiona, na wataenda wakisema ni kweli kuna mtu ako na Jehova na kuna mtu ako na Jehova kwa hii ploti. Nataka nikuhakikishie, pengine kuna watu wamekuwa kibizana na masomo ya watoto wako, pengine kuna watu wamekibizana na bwana yao kabisa. Kama hajakunywa pombe hawafurahiagi, kama hujalala njaa hawafurahiangi. Nataka nikuambie, Jehova akaambia wale watu wa Mungu ya kwamba sio wakati wa kuogopa, na wasitetemeke kamwe, na wasiwe na uoga, kwa kuwa Jehova atakuwa nao katika vita. Nataka nikuambie na nikuhakikishie hivi, sababu kuna Jehova mbinguni. Kama kuna vita unaendelea nayo na imeanza tayari, hiyo vita nataka nikuambie hutashindwa, hautashindwa, utashinda hiyo vita, ni sababu wewe uko na Jehova. Maadui hawatakuweza ukiwa pande ya Mwokozi. Watoto wetu hawatawezwa tena. Watoto wetu mavazi born wamekuwa kwa vita kubwa, kwa maisha magumu zaidi, mpaka wanashindwa waliumbwa wafanye nini duniani. Kuna wakati mavazi born wamekuwa wakitazama juu, wanajiuliza tu swali moja, kwa nini Mungu uliniumba? Uliniumba kwa nini nipitiage mambo kama haya? Kweli na saa hiyo sio kupenda kwao, ni sababu kuna mambo ambao haijawahi funuliwa maishani mwao. Nataka uende mbele za Mungu saa hii, dakika tu moja, moja mbili, ushukuru Mungu sababu ya kutufunulia hayo, na umwambie chochote kinahitajika siku ya Jumapili akupe, sababu niye mwenye dhahabu na niye mwenye fedha, niye mwenye chochote tunahitajiki maishani. Mimi najua watu wa Mungu ya kwamba Yesu Kristo, hata kama Mungu alipenda ulimwengu, ilibidi amtoe na akakufa ndio tuonekane vile tuko siku ya leo. Lazima kuwawe kitu maishani mwako, lazima uchukue jiwe fulani, utahiri kitu maishani. Ukisikia uchungu, lazima uchungu upatikane wiki inakuja, na ndio hasara tumekuwa nao maishani, hata spiritually na huko nje, iweze kufika mwisho maishani mwetu. Ninapoenda kuomba, nataka tu nikupe dakika moja, mtu wa Mungu, ni sababu hii safari sio rahisi. Lazima tuende na revelation, lazima tuende na ufunuo ndio tufike mahali Mungu anataka tufike. Mimi najua hapa sana unahitajika masadaka, na masadaka sio ya kawaida, sababu ni masadaka lazima ikuume ndani yako. Na mimi najua kuna the provider who is God. Maandiko inasema ndiye aliprovide kondoo kwa Ibrahimu. Mavazi boni hatutawaangalia tena. Wewe hapo uko na gari, hiyo gari haitaangalia ikiangamia, iende na wengine wakasaidike naye, ati wewe uachwe bure. Hawa watoto wako hawataangamizwa na bagi tena na mashigara na maisha mengine magumu, ni sababu ati sio redeemed. Sasa ni siku njema, na ninajua kama Mungu tunapomuita chochote kile tunamuitishanga huaga na pena, sababu ilijo. Enda mbele ya Mungu sasa, dakika moja tu, shukuru Jehova na umwambie nahitaji hii kitu, nahitaji jawabu, nahitaji fedha, nahitaji masadaka kwa ajili ya your firstborn na kwa ajili ya maisha yako. Randa shakara baganda, Jehova wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Kitabu yako ya Kolosai 1:26, Jehova, hati wakati Jehova Jire kasema utakuja na ushafika. Jehova Jire kasema kitabu ya Kolosai hiyo, wakati imefika na ni sasa, ndio yale mambo imefichwa tangu zamani na vizazi vyote, uifichulie watakatifu wako. Jehova jinsi ni watakatifu wako natupenda, umetufichulia siri Jehova ya kwamba tuna mafastiboni maishani, kuna baraka umetupa Jehova, na lazima hiyo baraka tuilinde na tuishikilie Jehova Jire. Tunasema ni asante Jehova, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Hori baganda hori bashekeri buzaya, Jehova unaweza pea watu mali yako Jehova, waaminie mali, waaminie masadaka, waaminie vibarua wiki inakuja, waaminie kazi ajabu Jehova Jire, wainue Bwana, hatutangojea tena. Musa kama angegojewa na mahesabu mingi ingefanywa, angeuawa Jehova, na ni ulikuwa umetuma na akufe. Maandiko anasema Sipora akachukua jiwe kwa haraka akatahiri kijana yake, maisha ya kijana ya Musa ikabadilika na akakosa kuuawa Jehova. Spiritually hakuna mtu mwingine anakufa tena kwa hii kanisa, hakuna mtu mwingine anakufa tena. Hata kama ni wewe Mungu uliambia Gideoni, lazima watu fulani warudi. Kwa nini wakarudi? Ni sababu walikuwa na illegal ground ya kurudi Jehova. Jehova Jire, kutoka leo yote maroho na maufalme imekuwa ikitoa watu kanisani, na njia yako hata ukijua kuwa mbinguni, twatangaza kutoka hapo tumefika ya kwamba tuko ready kulipa madeni. Jehova, we are ready to pay the debt Jehova, tuko ready kulipa madeni yenye wazazi hawakulipa Bwana. Hori baganda Jehova, tuone huruma Mungu. Oi Tahunjia Ngai Mwathani tũratũraga muoyo Jehova Mungu wa mbinguni, haikuwa furaha kubwa wakati tunaenda makusudi Jehova, tunaenda malivaiva Bwana, tunaenda na huko vijijini tunahubiri habari njema ilitendao uzima, halafu watu wanapokuja church, wakati unafika wanaondoka karibu wote Jehova Harabaganda. Na kweli mambo inapoangaliwa, wewe sio shida kama Mungu, shida ni binadamu hapa duniani wanakosa kusikia revelation zako na maufunuo, kuna kuwa kubaya na kuzito. Jehova Mungu, nakuomba asubuhi hii mchana mwema, tembea ndani ya hizi boma ambazo zinanisikiliza hata nyoka kwa mitandao Bwana, tumechoka na washirika kwetu kuwa na ruwa wanarudi tu nyuma, warudi nyuma. Huribaganda huribazaka, maisha wengine ni magumu duniani Jehova, hawana furaha, ni sababu ya mahali waliwekwa kutoka zamani na vizazini. Jehova, kibali iwe na watu wako na neema Jehova. Hambashakara baganda. Hey, ni nani kama wewe Bwana, ni kama wewe. Hey, ni nani kama wewe Bwana, ni kama wewe. Hey, ni nani kama wewe Jehova, ni kama wewe. Hey, ni nani kama wewe Mwokozi, ni kama wewe. Tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, nani nani kama wewe Mwokozi, ni kama wewe, ni nani kama wewe Ngai, ni kama wewe, tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, nani nani kama wewe Jireh, ni kama wewe, ni nani kama wewe Rava, ni kama wewe, tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, nani nani kimbilio kweli, kimbilio, nani nani tegemeo kweli, tegemeo, nani nani atuponya kweli, atuponya, nani nani aokoa kweli, aokoa, tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo. Nataka sasa uinue mikono juu. Na najua wewe pengine uko katika hili shina, na wakati mwingine ukisikia pesa ikitajwa huwaga unaogopa. Kuna watu wakisikia pesa inatajwa mahali wanaogopanga, ni sababu ya kushindwa watafanya nini, sababu ya venye maisha yao iko. Ninapoomba uamini pamoja na mimi. Unaamini Mungu wetu hajui tu kuponya, hajui tu kufanya deliverance hapa. Mimi najua kuna wengine wanashindwa. Mchungaji anasema hii ibada ni ya Sunday, tutoe pesa wapi? Mimi nataka uamini pamoja na mimi na uinue mikono yako juu vizuri, ya kwamba the provider mwenye ambaye alipeana kondoo kwa Ibrahimu aingilie maisha yako hii wiki inakuja, atende mambo mema. Otherwise haikutake long kwa saa kwa mtu anaitwa Asipora Kuokoa mzee wake. Haikutake so long kuokoa mzee wake. Ilitake muda mchache sana, mzee akaokolewa akadumu hai. Mimi siwezi sema mengine. Our God provides, our God gives, our God blesses, na Mungu wetu ni Mungu. Inua mikono yako juu, amini na mimi. Jehova, wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe.
Ndio.
Tunakushukuru na tunakuinua sababu ya ufunuo wako Jehova.
Yes.
Nimetuambia wakati ni sasa Jehova, na ni wakati umefika ufunulie watu wako na watakatifu wako mambo iliyofichwa tangu vizazi vyote na tangu zamani zote. Hapa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry kuna mambo umetufunulia, ni mambo ambayo ni ajabu. Hapo mengine imesumbua maisha ya washirika hii kanisa na wengine ndani ya hii dunia tuko. Na hawajui wafanye nini, wamekuwa kimefika mwisho wao. Jehova Jireh, kutoka siku ya leo kuna watoto wetu hatuwezi angalia tena. Jehova, kuna mambo hatuwezi angalia tena. Mimi ni mchungaji Jehova, na niwe Mwokozi ambao uliniita. Juzi tu ukaniambia, niwe ulimwambia Gideoni ya kwamba waoga lazima wasiende safari na wakunywaji maji vibaya. Jehova, angalia wale watu walikuwa wameokoka, walikuwa na kupenda Bwana na walikuwa safarini wakielekea vitani, lakini kukawa na legal ground zinaonyesha wako na uoga, kukawa na legal ground zinaonyesha kwamba wanaweza kunywa maji vibaya, na kweli walikunywa maji vibaya. Jehova, wengi walirudi nyuma wakaondokea, na hiyo ikaisha hivyo. Jehova, tumejionea Emmanuel Jehova Jireh ukitenda mambo ambao hata hukusimamishwa na maombi. Nilijaribu kuomba Jehova, lakini ukaendelea na kusafisha jina lako na ukiondoa ati waoga. Jehova, naomba kutoka siku ya leo Mungu wa mbinguni, sababu kazi yako ni mingi na wafanyikazi wako ni wachache, na tumeamua kufanya hii kazi katika hili shina. Ile liko ground ambayo uliona wakati ulipita, Jehova Jireh, naomba ya kwamba wema wako sasa uonekane. Lazima Jehova tuzibe mianya. Lazima tuzibe mianya yote maroho na mafalme ambayo imeinuka, imeisimama kinyume na wachungaji wengine, kinyume na maevangelist, kinyume na wazawan na watu wako Jehova. Hati unapowapima unaona uoga, hiyo roho. Wakati umefika wa kuiua. Wakati umefika wa kuiua. Wakati umefika wa kuiua. Jehova Jireh, hili jina lako. Umekuwa ukiniambia linaenda bali Jehova. Kaniambia siku moja nafaa kuweka njia jamu watu wakitoka church. Wakati umefika neli Mwokozi. Naomba niubarikie washirika. Naomba niwainue maishani mwao. Hii kama inakuja. Wengi hapa ni mavazi bora. Wengi wamezaa mavazi bora pia. Angalia nani iliyo na maisha yao. Hii ndani tena Jehova Jireh ikigojewa, itafika tu wakati uwe tena. Na useme ni waoga na wakunywe maji vizuri tena watupe nje. Hiyo roho tumeikataa leo.
Jina la Yesu.
Hey! Ah, nĩ twarega Mwathani. Ngai witũ nĩ twarega. Gwĩcukagira andũ guoya Ngai. Gwĩcukagira andũ maĩ kũnyua ũũ. Ha, tuiga nĩ tũkũgima na Mwathani. Tumesema takuwa wazima. Tutakuwa wazima. Tutakuwa wazima. Kweli maganda. Musa aliondoka safarini akaenda bila kuwa mzima rohoni, ilibidi karibu akufe Jehova. Musa akaokolewa na bibi yake Zipora alipochukua jiwe na katahiri kijana haraka. Jehova Jireh, hii maisha tunapoendelea nayo hivi, lazima tuwe waangalifu. Ndio umetuambia lazima tuende na maufunuo Jehova. Uda amekusikia na udugu amekusikia, na sasa anapoenda nyumbani leo, nimemwitishia baraka, nimemwitishia baraka. Mwenye mtu anaona na pesa inatoroka, hiyo roho nimeikemea. Hey!
Yesu.
Jehova Jireh, kuna watu wamerushwa roho ya rejection, pesa inaonaga inatoroka, wanakataliwa na pesa, hiyo roho nimeikemea. Wewe kukataliwa na mali, kukataliwa na pesa, hiyo roho iondoke. Hey!
Yesu.
Hiyo ni roho mbaya ya Jehova. Roho kukataliwa na mali, hati mama ni mama, kutoka ashike 10,000 ni muda fulani mkubwa umeisha. Hata wengine hawajaishika pesa kama hiyo, sababu ya kuondoa na roho ya rejection. Hiyo roho nimeiharibu Jehova, hiyo roho nimeiangamiza.
Kwa jina la Yesu.
Wewe roho mbaya, hey!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jehova Jireh. Wengine wanapataka 50,000 kupita hapo ni shida. Wengine 100,000 kupita hapo ni shida. Wengine half million kupita hapo ni shida. Hiyo roho nimetakasa ikufe. Hiyo roho ikufe. Limitation altars nimeibomoa, nimeiharibu. Roho ya mikambi ya mipaka territorial. Hey!
Katika
Hiyo territorial spirit nimeikemea. Hiyo roho nimeiharibu, nimeiangamiza, nimeiharibu, nimeiangamiza. Jehova Jireh, kutoka siku ya leo, wamama na wazee wa kanisa na wasichana ambao wako kazi, anza kuaminia pesa, anza kuaminia pesa, wape pesa, wape pesa, wape mali, wape utajiri, wape magari, wape mashamba.
Amen.
Ni sababu wewe ni Jehova. Wiki ambayo inakuja Bwana, onekana maishani mwao. Ule mtu hajaishika pesa ya pesa nyingi maishani, kazi yake tu ni kushika pesa chache, na apokee pesa nyingi maishani, na apokee pesa nyingi maishani. Wewe ambao ulirogwa na njia ya kupatia na pesa ikarogwa, heri baganda, hiyo pepo nimeikemea. Waliokuharibu, waliokuharibu, waliokuja kwa hiyo biashara wakupea pesa mbaya, ukaanza kujikuna mikono, maisha ikawa mazito, kazi ikaharibika, hiyo maroho ya kuzalimiwa. Hey!
Katika jina la Yesu.
Shetani ondoka ndani ya biashara ya watu. Shetani ondoka ndani ya biashara ya watu. Hawatakuwa na kanisa biashara. Madharau hiyo ni makubwa. Tumekufukuza roho ya madharau. Hey! Hey! Wewe shetani wewe. Wewe shetani wewe. Ukashika kazi ya washirika mateka na za watu wa Mungu mateka, wanaenda kwa biashara, wanakaa chini, makastoma wanapita wakienda kwingine. Jehova Jireh, mpaka wenyewe wa Kristiano wanaweza kwa kulia namna gani? Kumbe kuna vitu vilizikwa, kumbe kuna watu walikunia pale, wakakunia pale. Hiyo maroho, hiyo maroho ya wachawi, ya waganga na devil tumeikemea hapa Emmanuel, kelele roho. Hey! Jehova Jireh, wazee wanaenda kazi, jioni wanaleta makoini ya pesa, wanaachia mabibi pale ma 75 shillings, ma 120, ma 200, ati ndio kukuliwa asubuhi, ndio lunch, ndio supper. Jehova Jireh, hiyo ni roho mbaya Mwokozi, hiyo ni roho mbaya, tumeiharibu, tumeiangamiza. Ribaganda ribazaya, kutoka leo familia watu pesa, familia watu mali, waaminia utajiri. Ramba shakara baganda, ni sababu wewe ni Jehova. Wengine wanaotaka wakirudi shule na ni watu wazima, roho ya reverse in life. Jehova tumeikataa kabisa, tumeikataa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Mtu mzima anaota akiwa na kinyasa, akiwa na skati ya shule, akiwa na uniform, maisha baya, kurudi nyuma kubaya. Hiyo roho nimeikemea, hiyo roho nimeiharibu, nimeiangamiza.
Katika jina la Yesu. Jesus.
Hey!
Jina la Yesu.
Ngai wa matu-inĩ, kumbuka watu wako. Jehova wainue, Jehova wabariki, Jehova wabariki. Nimetangaza hivi Mungu, sababu wewe ni Jehova. After hii redemption inakuja, after this redeeming Jehova, na maisha yako yao kuinuliwa kutoka leo Jehova. Kuna washirika wangu Bwana, nitakuwa nikienda Nairobi Mwokozi, ninakuta duka kubwa ya nguo na inaambiwa ya kwamba Jehova, hiyo ndio duka ya mshirika wako Rabani Reverend Njoroge. Jehova ninaenda Githurai, nakuta nyumba kubwa pale, imewekwa kazi ya ajabu na kazi kubwa, ninakuta mshirika wangu ako pale, ama ameajiri mtu na ako pale. Hori Baganda, Hori Bazaya. Jehova, nimefanya kazi ya welding na nikaanzia kwa udogo mwingi sana na kwa udogo wa chini sana, lakini ukaninua nikawa mwajiriani Jehova. Hawa washirika kutoka siku ya leo, nimetangaza wewe wa kuajiri watu, nimetangaza wewe wa kuajiri watu, nimetangaza hivyo in the name of Jesus.
Jesus mighty name.
Wewe wa kuajiri watu Jehova.